Mwanaume wa miaka 38 anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Molo kama mshukiwa mkuu katika mauaji ya mkewe na wanawe watatu wenye umri kati ya miaka 3 na 9. Kulingana na wakazi wa eneo la Kangui, visa vya dhulma za kinyumbani vimeongezeka katika eneo hilo na kwamba maafisa husika wameshindwa kuzipatia uvumbuzi. Mwanahabari wetu Bridget Ngana anaivalia njuga swala hilo.
Wananchi, kwa familia, kama kuna mzozo wa nyumbani,
Katika kijiji cha Kangui, wakazi wameamkia mkasa. Nyumba hii ilikuwa imechomwa na watu wanne kufariki katika moto huo, lakini sasa imebainika kwamba moto uliwashwa na mume wa mwenda zake baada ya mzozo wa kinyumbani, wanawe watatu pia wakifariki. Polisi wanahofia kuwa mshukiwa aliwaua wahasiriwa kabla ya kuteketeza nyumba.
Amekuwa akikunywa kila wakati na kusumbuana. Sasa jioni tukapigiwa simu akaanza kusema ati, tukaambiwa ati nyumba imeungua, lakini ni kama alikuwa amewaua already, alafu tena akarudi akaichoma. Sisi maoni yetu tunaweza sema tu achomwe hata yeye, sisi hatuna haja na yeye. Amekuwa amesumbua bibi yake sana.
Nasema tu hii makosa imetokea kwa ulevi, si ati ni ugomvi wa beleni sana ati ulikuwako, ni ulevi. Sababu tukipatia nyumba wako na hiyo makosa mengi, hata tulikuwa tukiwasaidia tu kwa kuwapa nyumba, sababu tulikuwa naona ni watu wazuri.
Lakini yeye iko wakati alikibisa bibi siku moja kama mwaka imeisha na nusu, akasema atamuua, lakini tukadhania ni mchezo tu. Lakini sasa tumeshuhudia sasa ameua.
Baadhi ya wakazi wakilaumu machifu kwa kutowajibika katika kufuatia ufumbuzi wa visa vya dhulma za kinyumbani.
Serikali haitusaidii. Kwanza kwa mimi kwangu mimi nimekimbia mara mingi sana, sijaiona usaidizi hata mmoja. Mimi nakaa kama huyo mama mumeona ameuawa, lakini mimi Mungu tu amenisimamisha mpaka hapa hivi.
Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Molo akisema kuwa mshukiwa anasaidia polisi kwa uchunguzi.
kama uko na shida za kifamilia, eleza mwenzako, eleza pastor, eleza chief, eleza wazee wa Itura waweze kusikiza shida zako, alafu waone vile wanaweza kuwaelekeza ama kuwaongoza ili tukapate amani na usalama katika boma.
Mshukiwa anatarajiwa kufikishwa mahakamani wiki ijayo. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.